Mambo vipi?
Poa kabisa.
Wewe ni mkongwe kwanza, natakiwa ni kwanza nikupe heshima yako.
Na nashukuru. Yes.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya Pamba?
Niko fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hali ya Pamba unaionaje? Najua mnatamani kushangilia, najua mnatamani kupata ushindi. Hali ipo vipi?
Hali iko poa, hali iko poa. Kusema kweli ni kweli tuna kiu ya kupata ushindi. Ila naamini inshallah tutapata ushindi. Muda sio mrefu tutapata ushindi. Tumeyumba tu hapa draw draw na kupoteza hizi mechi mbili, lakini naamini tutapata ushindi. Tuko vizuri. Yeah, tuko vizuri.
Tunaweza kusema timu ni ngeni kwa sababu imerejea ligi kuu baada ya kukaa nje ya ligi kwa muda mrefu zaidi, lakini wachezaji nyinyi sio wageni katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Mnafahamiana, mmewahi kucheza pamoja na wengine mlikuwa mnakutana na sasa hivi mko wote Pamba. Kitu gani zaidi ama tuseme tukisema kwenye ugeni ni kama pointi haiji?
Yeah, ni kweli ukisema kwenye ugeni point inakuwa haiji. Ukiangalia wachezaji wote wana uzoefu wa ligi yetu. Mimi nafikiri ni ule muunganiko tu kidogo, muunganiko kidogo na pressure ya watu juu ya Pamba. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakaa sawa tu, ni jambo la muda mfupi. Ya tushaonja kufungwa, tushaonja kudraw. Sasa tunatamani kuonja kushinda. Hiyo ndio yeah. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna, lakini naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, tutapata ushindi.
Huwa unazungumza nini na vijana? Kwa sababu najua wewe hizi mushkili umezipitia nyingi sana katika ligi hii. Huwa unawaambia nini vijana katika nyakati hii, lakini pia mnapokwenda katika mechi ambayo mnakuwa mnatamani pia na nyinyi kupata ushindi?
Huwa tunakumbushana vitu vingi. Ukiangalia situation kama hizi ni mchezaji mara nyingi huwa unapitia. Kwa hiyo lazima umnyanyue yule ambaye kainamisha kichwa, mwambie hivi ni vitu vya kawaida. Hata ule mfunga naye alisikitika kama hivi. Kwa hiyo lazima ujue hata kwenye maisha, kwenye utafutaji unaweza leo ukapata, kesho utakosa. Kwa hiyo kwa ule muunganiko wetu wa pamoja, sasa hivi tusha draw, tushafungwa. Kilichobaki ni ushindi. Basi tukae pamoja tupate ushindi, na ndio kikubwa tunachokiongea.
Ukikaa ukizungumza na wadau wa Pamba wanaonekana kuwa na pressure, lakini pia wanaonekana kuwa na shauku ya kutamani kuiona timu yao ikifanya vizuri. Ile pressure imekuja kuwaathiri nyinyi?
Hapana, kwa namna moja au nyingine si sana naweza nikasema. Ya, lakini na sisi kiu iliyokuwepo kwetu sisi kubwa ni ile kwamba tuwape furaha wao. Yaani tunaona ule mzigo kama unakuwa mkubwa kidogo kwetu kwamba tunataka tuwafurahishe wale. Yaani piga huo lazima tuwafurahishe, na hiyo ndio malengo yetu sisi, kwa sababu ukiangalia timu hii ni muda mrefu, miaka 23 wanaongelea huko. Kwa hiyo tunatamani msimu huu yani kusiwe na pressure ya kusema tucheze sio playoff sio nini, hapana. Kitu ambacho hatuhitaji kabisa hicho, tunataka tupate nafasi nzuri, tujipange kwa msimu mwingine Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa mimi na amani na imani hiyo, yani kwamba tunawezekana tukawa vizuri zaidi.
Mechi inayofuata Kado mnakwenda kukutana na Yanga. Najua umekutana na Yanga mara nyingi sana. Unadhani nakwenda kuwa mechi ya namna gani kwenu ukitazama pia na situation ambayo mpo nayo kwa sasa?
Ya, mimi na experience kubwa sana kwa wachezaji sisi wa Kitanzania, hata mgeni unajua anapokwenda kucheza mechi kama ile anajua mechi ile inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo najua na naona wenzangu, wachezaji wenzangu jinsi wanavyopushi mazoezini, naona kabisa kuna kitu kinaenda kutokea.
Unataka kutuambia kwamba huenda tukashuhudia Pamba nyingine?
Kabisa, yani yote inawezekana. Mechi kubwa watu tunaenda kikubwa, hatudharau mechi nyingine wala tuseme hatukamii, wanasemaga sio wamekamia ile mechi, hapana. Ila umakini tu unakuja kuongezeka kwa sababu ya unajua inaenda kucheza na timu kubwa, kuna wachezaji wakubwa wapo katika hali fulani, kwa hiyo unakuta ule umakini unaongezeka zaidi. Yeah.
Kado, mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna timu ambazo mara nyingi kwenye ligi unakuta haiko na hali nzuri, lakini inapokuja mechi ya Simba, Yanga ama Azam huwa ile timu inabadilika kabisa. Ni kitu gani ambacho huwa kinatokea na kwa nini ile performance ambayo huwa timu huwa inaonekana katika mechi hizi haionekani katika mechi nyingine?
Ndio kama ninavyokuambia, yani asilimia kubwa, unajua wewe ukikutana na mbwa unaweza ukachukua jiwe ukamfukuza mbwa tu hivi, sio eh? Ukikutana na chui uweze ukachukua jiwe, utachukua gongo au silaha nyingine yote nzito upambane naye. Kwa hiyo iko hivyo mimi nafikiri. Kwa hiyo unapopala unakuja kuwa strong zaidi kwamba huyu sasa haiwezekani. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo unakuwa tunaweka nguvu zaidi pale. Japokuwa Sio kama tunakamia kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna kukamia, yani ni ile umakini tu. Unaongezeka kwa sababu
Sasa kwa nini huo umakini uwepo kwenye mechi zote?
Mechi zote zina umakini wake, wote unakuwa umakini. Sema unajua kwamba ndio ile tunasema unaweza ukacheza labda na timu nyingine yote ambayo mnaweza ukasema uko level nayo sawa. Kwenye kuingia kwenye kucheza na ile timu ukasema ah, sawa twende, wale hawatuwezi. Ile hawatuwezi unakuta ndio kunakuja wanakufungeni, yani ah, hawatuwezi, wanaenda tunapambana nao level yetu wale sio nini nini. Ehe. Lakini sasa ikifika mechi hii watu wanaangalia vitu vingi, unaangalia ah, nikimfunga fulani mimi nitazungumziwa karibuni wiki nzima au mwezi mzima. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anataka zile sifa.
Wakati ligi inaanza, moja ya timu ambayo ilikuwa inatabiriwa makubwa ilikuwa ni Pamba. Lakini mambo yamekwenda tofauti.
Kidogo, sio sana.
Kidogo.
Kidogo, yani sio mambo yana tofauti sana, ni kidogo. Amini nakwambia ni kidogo, ila mimi nakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukianzia mechi na Yanga kwenda mbele.
Watu walikuwa wanaamini mnakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika ligi hii kuanzia michezo ya mwanzo, lakini hali imekuwa ni tofauti. Maybe ule ukubwa ambao mlikuwa mnavishwa mwanzoni umekuwa tofauti.
Hapana, hakuna utofauti, ukubwa ule upo. Ndio nakwambia ni hata tunaona huko kwa nchi za wenzetu timu, unajua timu kubwa inaweza ikaanza hivi, ila ikija ikishika kwenye msukani ya mambo yatakuwa mazuri. Yeah,
Embi zungumza na wanapamba kuelekea mechi hiyo ya Yanga. Najua ni mechi ambayo itakuwa na watazamaji wengi kama ambavyo wewe umezungumza, na watu wengi wanatamani kuona timu yao ikifanya nini.
Mi kwa mashabiki na wapenzi na wadau wote wa Pamba, naweza nikasema hii ni Pamba ni yao, ni ya kwetu. Mi najua Pamba ina mashabiki wengi, ukiacha Simba, Yanga, inayofuata kwa mashabiki ni Pamba Tanzania. Kwa hiyo mimi najua dua zao waendelee kutuunga mkono. Sisi tuko vizuri na tutarudi katika mstari. Yeah.
Kado mnarudi lini wakati ligi inazidi kusogea?
Ndio tuna mechi ya ngapi tunaenda kucheza? Basi wasubirie mechi, baada ya mechi hiyo kuendelee mbele waone nini kinatokea.
Mechi zinazidi kwenda, watu wanazidi kuhesabu alama.
Na sisi tunaanza kuhesabu inshallah Alhamis.
Kwa hiyo kuanzia mechi ya Yanga
tunaanza kuhesabu, tukipata moja, tukipata tatu au, lakini sidhani kama tunaweza tukatoka watu. Mpira sasa hivi popote unachezwa, popote. Popote mpira unachezwa.
Embi tuzungumze mechi, tumalizie mechi ijayo. Ni mchezaji gani ambayo kwako unadhani unakwenda kumwekea tahadhari zaidi?
Mimi naweza nikasema ni Yanga nzima nawekea tahadhari. Nikisema mchezaji mmoja tunamwekea tahadhari, tutampa pressure, tutamnani, lakini mimi naweza nikasema Yanga.
Mwingine anaweza akafunga.
Iko hivyo, mpira ndio uko hivyo, unatakiwa uende uangalie timu nzima, usiseme da fulani. Sawa, tunajua wapo mchezaji mmoja mmoja na maamuzi yake binafsi anaweza akasaidia timu ya, lakini mkakati mzima ni kuizuia Yanga yote.
Unadhani uzoefu wako unaweza ukasaidia kitu katika mechi hii?
Yeah, inawezekana. Kwa nini isiwezekane bwana? Inawezekana uzoefu wangu ukasaidia hata kama nisipocheza, ila naweza nikamwambia kipa fulani anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, ikasaidia. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna wakati uzoefu unakuwa unabadili ubao wa matokeo.
Kabisa, kabisa, huo inasaidia. Yeah.
Kwa sasa hivi uko Pamba. Na mechi ijayo mnakwenda kucheza na Yanga. Umewahi kupita Yanga pia. Yanga hii ukiitazama unadhani ina mabadiliko gani makubwa tofauti na Yanga ile ambayo wewe ulicheza?
Mpira umebadilika, eh? Mpira umebadilika sana hapa kwetu Tanzania kusema kweli. Yanga tuliocheza kipindi kile na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Kulikuwa kuna kipindi mimi nimeingia Yanga nilikuta marehemu Yusuf Manji ndo katoka. Katoka afu alirudi tena. Ile pale kipindi ametoka kulikuwa kuna nyingi hivi, mwenyekiti anataka hivi hivi. Kwa hiyo yani ilikuwa haija stable kabisa Yanga. Ukiangalia sasa hivi Yanga haiteteleki kwa usafiri, kwa nini, lakini nakumbuka mimi nimecheza Yanga, tumesafiri na basi, tumetoka Dar es Salaam tena na Costa. Na Costa tumetoka Dar mpaka Mwanza. Tumecheza mechi Mwanza na Toto, tumetoka Mwanza tumeenda kupanda meli usiku mzima, tumeenda Bukoba. Tumecheza mechi, baada ya mechi usiku ule ule unaondoka na meli Bukoba mpaka Mwanza. Mwanza unaingia kwenye Costa. Unarudi Dar es Salaam. Kipindi kile mwenyewe unajua barabara jinsi ilivyo.
Hakuna lami.
Lakini sasa hivi watu wanapaa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana uendeshaji, kama hivyo wadhamini, yeah.
Kusema kweli tofauti ni mkubwa sana.
Utamani hata siku zingerudi nyuma, maybe ungekuwepo.
Unatamani da kama ndio ingekuwa enzi hii, yaani unatamani, lazima utamani, unajua da ningepita kipindi hiki. Ya maki ulifika kipindi mpaka muda mwingine da unaona tu kweli da mimi nipo Yanga, lakini ya kuna vitu ni kweli timu kubwa na ina mashabiki wengi, unakuta vitu vinaenda tofauti tu, ila kuna wale mashabiki ambao unakuta wale mashabiki ambao labda ndo yani wale Yanga wapendi kuona mchezaji wao anapata tabu, mmoja wawili, ah, mwanangu usikonde, hii ndo timu yetu sasa hivi tumeyumba, maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini sasa hivi kusema kweli tuwapongeze hao wadhamini ambao wapo katika timu na Yanga pamoja na Azam pia. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine katika ligi yetu wamepushi sana. Kwa sasa hivi ligi kuna vitu kama hivi hapa, umeona eh? Hata Kishamba naye kaamua kufungua media kwa sababu ya mpira. Mpira umekuwa sasa hivi, mnampongeza naye, ya itapendeza.
Unadhani pressure hizi timu huwa ipo vipi pale ambako inakuwa haifanyi vizuri ama ina hali mbaya tunapozungumzia katika upande wa management?
Kusema kweli pressure inakuwa kubwa kwa sababu kwa wachezaji kwanza, sisi hamna mtu anayependa aonekane kwamba yeye ndio chanzo cha matatizo kupata matokeo, hata kiongozi. Kwa kila mtu anajaribu kutekeleza vile vitu vyake muhimu. Kwa hiyo unakuta kuna pressure, kwa hiyo mnakaa macho juu, kusema kweli pressure inakuwepo. Na ukiangalia timu yetu sisi, mimi naweza nikasema timu yetu ni timu bora sana, yani timu bora, yani kuna watu tu wana bahati ya kushinda mechi ya, lakini itakuja.
Wewe ni mchezaji lakini kwa sababu ya ukongo yako kuna swali nataka nikuulize. Huko Mwanza tunajua kuna mashabiki wa Simba ambao wanaisapoti Pamba.
Hata wa Yanga.
E, wa Yanga pia na wa timu nyingine.
Eh.
Umeona? Kuna taarifa zimetokea kwamba kuna wale mashabiki wa Simba ambao wanaisapoti Pamba wamekataa kuvaa jezi zenu hizi mpya ambazo hapo mbele unaona zinamdhamini GSM, na unafahamu timu hizi mbili za Kariakoo namna jinsi zilivyo. Unadhani hili ni jambo sahihi kwa sasa hivi kwenye soka na unadhani lina afya?
Hizo story unazosema mimi mwenyewe niliona kwenye mitandao watu wanasema hivyo kwamba mwingine anakwambia ah, nilitaka niletee jezi lakini nimeona jezi si ina name ina GSM nini. Ah, mimi nafikiri saizi tunataka mafanikio eh. Kama anatokea mtu anafanya kitu kikubwa kwenye mpira basi tumuunge mkono, tumuunge mkono. Hizi si kusema kwa sababu huyu anawavalisha watu fulani basi inakuwa sio kweli. Eh, tuangalie wenzetu hata kina Nike eh. Unaweza kwa Nike timu fulani Ulaya inavaa Nike, fulani anavaa Nike, mpinzani wake utasema huyu kwa sababu anavaa Nike timu mpinzani wangu mimi nisivae Nike. Haiwezekani. Kwa hiyo tubadilike. Eh, huo sometimes huo ushabiki mtu anayosema hivyo hata ile timu yake yenyewe kuichangia 200 hawezi. Sasa timu imepata mdhamini kama hivyo usicomplain. Mimi nafikiri kwenye mavazi tu, kama unaipenda Pamba bandua basi vaa tu isiwe. Si tunaona kuna watu wengine zile za sport nini sijui zimeandikwa wanatoa anabaki si unaipenda Pamba unataka nembo hii tu support. Haya mambo sio ya mavazi, hamna vitu kama hivyo. Wewe unataka kuvaa jezi ya Arsenal, Manchester huko kuna wadhamini ambao unamjua wewe mdhamini. Eh, unamjua. Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo sometimes have make sense. Yeah.
Mechi ijayo, turudi kwenye mechi ijayo, kuna mabadiliko yoyote tunaweza tukayaona?
Hiyo nafikiri ni upande wa kwa mwalimu eh, huo ni upande wa mwalimu. Siku zote wanasemaga winning team ah, kwenye masuala ya performance ya.
Yaani kwenu nyinyi nikimaanisha performance pia.
Nafikiri kuna ndio kama nilivyokuambia mwanzo kwamba unavoenda kukutana na timu ambayo na wewe una kitu unataka kuonyesha. Yeah. Kwa hiyo karibu uwanjani uangalie mpira, uiangalie Pamba.
Bana, mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Yeah. Haina noma, asante sana.